Kwanza napenda niwakaribishe kwenye channel yangu. Najua kwamba wewe ni mmoja ya wale ambao unajiuliza unawezaje kufanya biashara au kuanza biashara mpya kwa kutumia ChatGPT. Wengi tunajua kwamba ChatGPT ni akili mnemba au AI au vyote ambavyo unaweza kuisema ndivyo ilivyo. Sasa unachotakiwa kufanya ni kujua kwamba kama una wazo la biashara, kama unataka ufanye biashara gani, hujui unafanya biashara gani, hujui labda ChatGPT itakusaidia vipi. Karibu sana kwenye channel yangu, uko mahali sahihi kabisa. Najua sasa hivi akili mnemba au AI imeturahisishia sana, yaani imetufanya tufanye mambo yote kiwepesi, imetufanya tuone kwamba vitu vingi vinaweza kufanyika na kwa wakati tofauti. Kwa nini ChatGPT? ChatGPT tunajua ni AI au akili mnemba, akili bandia. Mimi napenda kuzitaga akili bandia. Kwa wewe inategemea unaenda kuitumia vipi. Kwa kama unataka kuanza biashara au tayari una biashara mpya unataka kuiboresha, lakini leo tuzungumzie kwa wale ambao unataka kuanza biashara na hujui utatumia biashara gani. Kwanza unatakiwa ulogin kwenye ChatGPT. Baada ya kulogin hapo, kama ambavyo huwa unaitumia ChatGPT katika kumuuliza vitu tofauti tofauti, pia unaweza kuitumia ChatGPT hiyo hiyo kuweza kumuomba mawazo juu ya biashara ambayo unataka kuifanya au biashara ambayo unaiwaza au umekwama hujui ufanye biashara gani. Kwa hiyo utaingia pale utamuuliza ChatGPT, mimi nataka nijifunze au nataka nifanye biashara gani, yani kulingana na unavyonijua mimi naweza kufanya biashara gani. ChatGPT itakupa wewe ile option ambayo ni nzuri zaidi kwamba kwa jinsi ninavyokujua, kama kila siku naitumia ChatGPT, unaweza kuanza biashara A, B, C, D, E. Au wewe mwenyewe unaweza kumwandikia ChatGPT biashara ambayo unatamani kufanya na ukamwambia naomba uniboreshee, je, ninaweza nifanye vipi? ChatGPT atakupa mawazo, kama ni location atakupa location, kama ni mawazo ya kupata mtaji atakupa mawazo ya kupata mtaji, kama ni jinsi ya kufanya matangazo ChatGPT atakuonyesha jinsi gani ufanye matangazo hayo. Na kitu kingine ambacho unatakiwa ujue ni kwamba ChatGPT ni wewe ambaye unatakiwa uicontrol. Na baada ya wewe kuicontrol itakupa option ambayo ni nzuri sana. Yaani kwanza uzuri wa ChatGPT itakuonyesha kwamba unataka ufanye biashara gani, unataka ujifunze kufanya nini, unataka ufanye yani yenyewe itakupa pale option, sawa. Itakupa na aina ya watu wa kuwafuata, itakupa siri za kufanya marketing, itakupa jinsi gani ambavyo unaweza kuifanya, jinsi gani ambavyo utaweza calculate ukapata faida, and that is ChatGPT. Uzuri wa kwanza, napenda niwakaribishe kwenye channel yangu. Najua kwamba wewe ni mmoja ya wale ambao unajiuliza unawezaje kufanya biashara au kuanza biashara mpya kwa kutumia ChatGPT. Wengi tunajua kwamba ChatGPT ni akili mnemba au AI au vyote ambavyo unaweza kuisema ndivyo ilivyo. Sasa unachotakiwa kufanya ni kujua kwamba kama una wazo la biashara, kama unataka ufanye biashara gani, hujui unafanya biashara gani, hujui labda ChatGPT itakusaidia vipi. Karibu sana kwenye channel yangu, uko mahali sahihi kabisa. Najua sasa hivi akili mnemba au AI imeturahisishia sana, yaani imetufanya tufanye mambo yote kiwepesi, imetufanya tuone kwamba vitu vingi vinaweza kufanyika na kwa wakati tofauti. Kwa nini ChatGPT? ChatGPT tunajua ni AI au akili mnemba, akili bandia. Mimi napenda kuzitaga akili bandia. Kwa wewe inategemea unaenda kuitumia vipi. Kwa kama unataka kuanza biashara au tayari una biashara mpya unataka kuiboresha, lakini leo tuzungumzie kwa wale ambao unataka kuanza biashara na hujui utatumia biashara gani. Kwanza unatakiwa ulogin kwenye ChatGPT. Baada ya kulogin hapo, kama ambavyo huwa unaitumia ChatGPT katika kumuuliza vitu tofauti tofauti, pia unaweza kuitumia ChatGPT hiyo hiyo kuweza kumuomba mawazo juu ya biashara ambayo unataka kuifanya au biashara ambayo unaiwaza au umekwama hujui ufanye biashara gani. Kwa hiyo utaingia pale utamuuliza ChatGPT, Mimi nataka nijifunze au nataka nifanye biashara gani, yani kulingana na unavyonijua mimi naweza kufanya biashara gani. ChatGPT itakupa wewe ile option ambayo ni nzuri zaidi kwamba kwa jinsi ninavyokujua, kama kila siku naitumia ChatGPT, unaweza kuanza biashara A, B, C, D, E. Au wewe mwenyewe unaweza kumwandikia ChatGPT biashara ambayo unatamani kufanya na ukamwambia naomba uniboreshee, je, ninaweza nifanye vipi? ChatGPT atakupa mawazo, kama ni location atakupa location, kama ni mawazo ya kupata mtaji atakupa mawazo ya kupata mtaji, kama ni jinsi ya kufanya matangazo ChatGPT atakuonyesha jinsi gani ufanye matangazo hayo. Na kitu kingine ambacho unatakiwa ujue ni kwamba ChatGPT ni wewe ambaye unatakiwa uicontrol, na baada ya wewe kuicontrol itakupa option ambayo ni nzuri sana. Yaani kwanza uzuri wa ChatGPT itakuonyesha kwamba unataka ufanye biashara gani, unataka ujifunze kufanya nini, unataka ufanye yani yenyewe itakupa pale option, sawa. Itakupa na aina ya watu wa kuwafata, itakupa siri za kufanya marketing, itakupa jinsi gani ambavyo unaweza kuifanya, jinsi gani ambavyo utaweza calculate ukapata faida, and that is ChatGPT. Uzuri wa ChatGPT itakupa options nyingi. Yaani wewe kwenye kama una kwenye kuwaza kufanya biashara usipate shida, kwa sababu ChatGPT itakupa kila kitu. Itakufanyia kuanzia analysis ya biashara, itakupa mawazo, itakupa jinsi ya kuiboresha hiyo biashara. Yaani ChatGPT ni yani wewe mwenyewe tu unavyotakiwa uitrain. Sisi tunaelewana? Lakini vile vile kwa wewe ambaye tayari unafanya biashara, unaweza kuitumia ChatGPT ikakupa mbinu za kuiboresha biashara yako, ikakupa mbinu ya kuitangaza biashara yako, ikakupa pia mbinu ya kufanya vitu vingi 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 ambavyo kikawaida usingeweza kuipata hiyo idea popote. Na ChatGPT inaweza kufanya yani wewe usijihisi kama ni mnyonge. ChatGPT ana njia nyingi sana ambazo zitakuwezesha wewe kuweza kupata faida kwenye biashara yako, kuweza kukupa mawazo ya kuanza biashara, kuweza kukupa mawazo ya kufanya wewe ukatoka hapo ulipo na kwenda mahali ambapo haujafikiria. So kama bado hujasubscribe kwenye channel yangu, napenda nikukaribishe sana. Unaweza kusubscribe, like na kushare hii video na ndugu jamaa na marafiki, and let's meet on the next video.